Baraza la Habari Tanzania MCT limewaasa wamiliki wa vyombo vya habari kutoingilia utendaji wa vyombo wanavyomiliki, kwani kufanya hivyo ni kukiuka kanuni zilizowekwa. Hii inakuja kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ambapo mwandishi wa habari wa gazeti la Uhuru alikumbwa na kizungumkuti pindi alipokuwa akifanya kazi yake. Mwandishi wetu Gilbert Johannes alitembelea ofisi za MCT na kuonana na katibu mtendaji wa MCT Kajubi Mukajanga na kutaka kufahamu wamiliki wa vyombo vya habari nchini, je, katika mipaka ya utendaji wanaifafanua vipi?
Wajibu wa mwenye chombo ni kutoa sera ya chombo, atoe sera ieleweke na itangazwe. Ikishaeleweka, mwenye chombo cha habari hatakiwi kuingia ndani ya chumba cha habari na kusimamia uendeshaji wa habari wa siku baada ya siku. Hiyo namba moja. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake ni kwamba CCM kuwa na uhuru sio kosa. CCM kutoa sera ambayo inaegemea masuala ya chama chenyewe cha CCM sio kosa. Tunachosema ni kwamba kila mtu aseme amechagua upande gani, na kuchagua upande sio dhambi, sio dhambi, lakini utuambie tujue. Tukishajua, jukumu la mhariri ni kuhakikisha kwamba anafata ile sera, lakini sio kwa kuonea upande mwingine.
Tukianza na tukio ambalo limtokea mwandishi wa gazeti la Uhuru, nyinyi kama Baraza la Habari, ili tukio tu mnaliweka katika sehemu gani hasa?
Swala la kumpiga, kumtia misukosuko mwandishi kwa sababu wewe unaamini kwamba labda hafanyi kile unachotaka, haliwezi likakubalika. Halikubaliki katika utaratibu wa kawaida tu, kwa sababu mtu hawezi kujichukulia sheria mikononi, lakini vile vile halikubaliki kwa sababu ya asili ya kazi ya mwandishi. Kazi ya mwandishi ni kukusanya taarifa na kuzisambaza kwa niaba ya jamii. Sasa unapomzuia kufanya kazi yake, unakuwa sio umemwonea yeye tu, lakini umeionea jamii nzima. Kwa misingi hiyo, jambo hilo haliwezi kukubalika, tunalipinga, tumekuwa tukisema kila siku halikubaliki. Ni bahati mbaya kwamba pamoja na kuongea sana mambo haya, lakini hayajatiliwa maanani na vyombo vinavyohusika. Tumesema sana, waandishi wamekuwa wakiumizwa sana, wakinyanyaswa sana. Tunajua kwamba imefikia point mpaka mwandishi ameuawa. Leo nikikuuliza kesi ya Bwana Daudi Mwangosi imefika wapi, sijui ni watu wangapi wanaweza wakajibu. Kuna kitu kinaitwa impunity. Impunity ni ile hali ya watu wenye madaraka kufikia wakati wakawa hawajali kwamba mtafanya nini, nini kitafanyika. Sasa huu ni utamaduni mbaya, na ukiendelea kujengeka katika nchi yetu ni utamaduni ambao utatufikisha pahala pabaya.